Sangoulé Lamizana, rais aliyejipa cheo cha uwaziri mkuu. Anaitwa Abubakari Sangoulé Lamizana na alizaliwa mwaka 1916 na kufariki mwaka 2005. Alikuwa ni rais wa pili kuingia madarakani tangu Burkinafaso ilipopata uhuru. Alianza kama kamanda wa jeshi, baadaye kuingia madarakani mwaka 1966. Alitoa madaraka kutoka kwa rais aliyetangulia aliyeitwa Maurice Yameogo aliyejiudhuru urais wake mwaka 1966. Mara baada ya kutoa madaraka, aliibadilisha serikali kwa hali ya juu. Kwanza alifuta vyama vya siasa, akaunda baraza la mawaziri jipya kabisa na kuunda katiba nyingine. Uchaguzi wa mwaka 1970 ulipofanyika, alishinda kwa kura nyingi sana na waziri mkuu akawa Bwana Gerard Kango kuanzia tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1971. Mwaka 1974 Rais Sangoulé Lamizana akaona waziri mkuu anamzingua na hatimizi yale anayoyataka, akamfukuza kazi na hakuona sababu ya yeye kuacha kuchagua waziri mkuu mwingine. Hivyo akajipa cheo cha waziri mkuu pia, akawa anapokea mshahara kama rais na kama waziri mkuu. Alidumu katika kiti hichi cha waziri mkuu hadi mnamo mwaka 1978. Mwaka 1977 akaruhusu vyama vingine vya siasa vianze kuundwa na kushiriki katika chaguzi za hapa na pale. Mwaka 1978 uchaguzi ukafanyika na Joseph Issouf Konombo akawa waziri mkuu na kuunda baraza la mawaziri. Tarehe 25 Novemba mwaka 1980 yakatokea mapinduzi ya kijeshi ambapo Colonel Sayo Zerbo aliyaongoza mapinduzi na mwisho kushikilia nchi kama rais. Na kitu cha kwanza alichokifanya ni kubadilisha katiba ya mwaka 1977 na kufutilia mbali vyama vingine vya siasa. Utawala wa Lamizana ulipata baraka za kimataifa na rais wa Marekani Richard Nixon alikuwa rafiki mkubwa wa Rais Lamizana. Mapinduzi ya utawala wake ulimwaga damu nyingi sana za Burkinafaso, na hiyo ndiyo sehemu ya pili ya historia ya Burkinafaso. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Mimi naitwa George Mirambo, utanipata katika Instagram pamoja na Facebook @GeorgeMirambo.